Nataka nionye wafuasi wa Gachagua, na nataka niwaonye bila uoga, na nataka niambie yale ambayo wananchi kama kabila zingine wanasema, na wasipobadilisha matamshi yao na maoni yao na mafikiri yao jinsi wanafikiria kwamba Gachagua is the best candidate katika uchaguzi 2027, ndugu zangu, mtajua kwamba kwa umbwa ni nchi. Kuna jambo moja ambayo ilinikasirisha sana jana nilipokuwa natazama runinga, na hii nataka niulize Geoffrey Rigathi Gachagua na niulize seneta wa Kiambu, kisha niulize seneta wa Nyandarua. Mnacheza na moto na kitawachoma na kitawaramba kabisa. Msichukue jamii yenu wa Kikuyu kuingiza katika kwenye migogoro ya kisiasa. Ninarudia kabisa kwa Rigathi Gachagua, na ninarudia kwa seneta wa Kiambu, na ninarudia kwa seneta wa Nyandarua. Nataka nionye zaidi seneta Nyandarua. Nilisikia jana ukisema ya kwamba mnafahamu ya kwamba waliochomwa kwenye kanisa kule Kiambaa haikukuwa miti ila ilikuwa ni wanadamu. Tuwajua vyema yale iliyotokea mwaka 2007, 2008 na jinsi mambo ilienda na jinsi mambo ilikamilika. Ni wapo mnajaribu kuambia jamii yenu ya kwamba aliyehusika na kuchoma jamii yenu ni mtu ambaye sasa mnakabiliana kisiasa. Nataka niwaambie kwamba mtapoteza. Ruto atachaguliwa miaka 10, kisha baada ya miaka 10 Mkikuyu atakuwa upinzani milele na milele daima. Nataka nikuonye seneta wa Nyandarua, usijaribu kucheza na moto. Ruto sio rika ya Gachagua. Ya kwamba huyu Ruto ambaye mnaona ya kwamba watu wengi wamemchoka na Ruto, Ruto ameshinda Gachagua by far. Aidha mko na kura Mlima Kenya, mkicheza hiyo mchezo mnacheza ya ukabila. Ninakuhakikishia leo tarehe 18 ya kwamba Ruto anakula miaka 10, kisha baada ya miaka 10 Mkikuyu atakuwa upinzani milele daima. Kwa sababu wengi wataganga hapo wakisema Mkikuyu ni mtu mkabila, wengi watasema Mkikuyu ni mtu ambaye anajipenda, na wengi watasema kwamba Mkikuyu haridhiki. Kwa sababu tabia yenu, wewe kama senator ya Murang'a, wewe kama senator ya Kiambu, na wewe Gachagua, na wewe senator wa Nyandarua. Ndugu zangu, sidhani kama kuna mtu ama jamii fulani ambaye anasamuka kupigia leo hii Mkikuyu kura. Ndugu zangu, muache kudanganya jamii yenu. Muache kudanganya Wakikuyu. Seneta wa Kiambu, usidanganye jamii yenu ya kwamba Gachagua is the best person kwa jamii fulani. Hata mimi ninapozungumza siwezi chagua Gachagua. Hata kama Ruto ananiua kiasi gani, siwezi chagua Gachagua. Afadhali nivumilie na Ruto kuliko Gachagua ambayo ni mkabila mkubwa sana. Kama kuna mtu ambaye ni mkabila hapa taifa la Kenya ni Geoffrey Rigathi wa Gachagua. Na kama kuna mtu apendi kabila zingine ni Geoffrey Gachagua. Gachagua alipokuwa deputy president, nitajie kabila gani Gachagua aliajiri kwa ofisi yake yenye si Mkikuyu ambaye anatoka kule Nyeri, aswa kule constituency ambayo ni Mathira. Ndugu zangu, napenda Wakikuyu lakini sipendi Gachagua jinsi ana behave. Napenda Wakikuyu lakini sipendi the way Senator wa Nyandarua ana behave kama mjinga. I'm sorry to say mjinga. Huwezi taja ile matukio iliyofanyika mwaka 2007 ndio ya kwamba mnataka Wakikuyu wenzenu wakasirika ya kwamba Ruto alihusika na njama hayo. Ilali Ruto walishikana Uhuru Kenyatta kule Nakuru Afra Stadium kumaliza jambo kama hilo. Nauliza, si ni nyinyi wenyewe mlitukana Mama Ngina na Uhuru Kenyatta ukisema kwamba Uhuru Kenyatta ni mbaya, Mama Ngina ni mbaya? Si ni nyinyi? Si ni nyinyi mlidhalilisha Mama Ngina na mwanawe Uhuru Kenyatta? Leo hii sasa Uhuru Kenyatta ni mzuri, tena leo hii William Ruto ni mbaya. Hatuwezi fanya mchezo ya paka na panya na Rigathi Gachagua.
Hatuwezi fanya mchezo ya paka na panya na seneta wa Kiambu, na hatuwezi fanya mchezo ya paka na panya na seneta wa Nyandarua. Ndugu zangu, nataka niseme wazi, mimi sitaki mtu anipende. Sitaki mtu anipende, nazungumza maoni yangu. Sitaki munipende mimi. Sitaki munipende kabisa kama mjukuu wa bunduki. Nilikuwepo wakati Rigathi Gachagua alikuwa anadhalilisha Uhuru Kenyatta Muigai mbele ya umma. Baada ya kushinda Uhuru amekabidhi wao mamlaka, baada anadhalilisha Uhuru Kenyatta mbele ya zaidi ya marais 38 ya ulimwengu. Wameketi Kasarani, Gachagua anamdhalilisha Uhuru Kenyatta kama mtoto mdogo. Kama Gachagua anaweza dhalilisha Uhuru Kenyatta Muigai yenye ni Mkikuyu mwenzake ambaye alikuwa boss wake, who am I? Mimi ni nani kwa Gachagua? Mimi ni nani? Si mimi Gachagua atanikanyaga jinsi atakavyo, akiwa rais ama akiwa naibu rais tena. Nataka niseme hivi. Nataka niseme bila uoga. Sina haja munipende mimi kama mjukuu wa bunduki. But the way Gachagua ana behave na Wakikuyu wenzake, hakijaribu kuingiza Wakikuyu kwa moto. Nasema leo tarehe 18 kwamba mtakumbuka yale Uhuru Kenyatta aliwaambia mwaka 2022. Msithubutu kuchagua Ruto. Akazungumza na lugha mama. Wakikuyu wakasema Uhuru Kenyatta ni mlevi. Uhuru Kenyatta wamefanya wana pesa kwa mfuko. Leo hiyo the same same Kikuyu wanasema angalau tungemkubali kumsikiza Uhuru Kenyatta Muigai, hatungefika mbali huu ambao tumefika na haya mateso. The same same people ambao walikuwa wanapenda William Ruto wamegeuka, anasema Ruto mbaya kwa sababu hawako kwenye mamlaka ambalo wao wenyewe walibuni. Sasa wanataka sisi pia tuimbe Ruto mbaya. I know very well Ruto ni mbaya, but siwezi imba wimbo ya Gachagua kwa sababu Gachagua ameng'atuliwa kiongozi. Iwapo Gachagua anataka reform, lazima Gachagua accept, lazima accept kuongozwa na mtu yenye si Mkuluya, mtu yenye sio Mkikuyu, na lazima kubali kuongozwa yenye mtu yenye si Kalenjin, na kubali kuongozwa bila masharti. Bila. Nasema leo, iwapo Kikuyu tamaa zao wangerudisha chini na kumsikiza Uhuru Kenyatta Muigai, hatungekuwa katika kwenye hii migogoro ambayo tuko. Hatungekuwa. Uhuru is a gentleman. Uhuru ni mtu ambaye anapenda kusikiza watu. Uhuru ni mtu ambaye anapenda kurudi chini. Na Uhuru ni mtu ambaye anapenda kunyamaza na kucheka. Zingine anaachilia inapita na mahewa. Uhuru Kenyatta Muigai aliyezungumza na Wakikuyu wenzake, Wakikuyu akamsema pana, this guy wanatusaliti na kwa sababu Raila ni mbaya. Uhuru Kenyatta mama ya mtoto wa Mama Ngina. Gachagua akamtukana, usituue jinsi babako aliua JM Kariuki. Hebu piga picha then ufikirie kwa sasa Gachagua ametolewa, so Gachagua ana blackmail Kikuyu, then Gachagua anaweza kumanipulate Uhuru Kenyatta. Gachagua hawezi manipulate Uhuru Kenyatta. Gachagua Geoffrey hawezi manipulate Uhuru Kenyatta Muigai. Hawezi. Gachagua hawezi manipulate Uhuru Kenyatta Muigai. Uhuru Kenyatta atamanipulate Gachagua kwa njia yoyote. Nasema leo. Nasema. But the way Gachagua na watu wake wamechukua wanataka kurudisha ile ujinga upusi. Ati jamii yetu walipigwa. Jamii yetu wanataka kunyang'anywa shamba Rift Valley. Jamii yetu wanatishiwa maisha wasipochagua Ruto ati watanyang'anywa ama watatolewa. Jamii yetu walichomwa kule Kiambaa. Kama kuna mtu ambaye angefaa kuzungumza jambo hilo na Uhuru Kenyatta Muigai amlie tayarisha maisha yake kama mtoto ya Kenyatta kuenda kule kwa sababu mambo ya kutetea jamii yake. During post-election, Geoffrey Gachagua alikuwa dio kule Molo. Alisaidia Wakikuyu wangapi? Nasema ya kwamba Senator wa Kiambu na Geoffrey Gachagua na Senator wa Nyandarua lazima msikize. Msiposikiza jamii fulani, hata mpige kura zenu 100 kwa 100, mtakuwa upinzani milele daima.
Langu jina ni Mjukuu na hii ni 044 TV Kenya. Kama ni mara ya kwanza na kuomba nipe support, like, comment, share, comment.